Sasa kwa kifupi.
Sawa, nashukuru mheshimiwa, nashukuru sana. Mheshimiwa, kabla sijasema hayo, naomba nitangulie kusema kunukuu kauli ya baba wa harakati za wapigania haki za watu weusi wa dunia hii, anaitwa Frederick Douglass. Na hayo maneno aliyasema mwaka 1853. Frederick Douglass alisema, "Power concedes nothing without a demand. It never did, it never will." Mamlaka huwa haitoi chochote bila kudaiwa. Haijawahi kutokea na haitatokea. Baada ya kudemand hapa mheshimiwa, baada ya my demands here, kesho yake mkuu wa gereza aliniita akaniambia, "Hey, unataka tufanyeje Mheshimiwa Lissu?" Nikamwambia nataka yale ambayo nimeyalalamikia tangu siku ya kwanza, iruhusiwe ibada. Kwa I'm happy to report mheshimiwa kwamba Jumapili iliyofuata nililetewa padre kwenye selo yangu. Aliletwa Father George Sai. Kweli aliletwa. Kwa nimepata huduma ya kiroho. Na bwana jela akauliza na kingine, nikamwambia nataka nifanye mazoezi mahali salama uwanjani. Kama unakumbuka mheshimiwa, nilikwambia uwanja uko nyuma ya selo yangu. Akasema na hilo granted. Kwa hiyo siku hizi nafanya mazoezi uwanjani, napata some fresh air. Kwa hiyo na hiyo imetekelezwa. Na mawakili wangu siku hizi tunaonana kwenye kachumba fulani. Kwa hiyo mheshimiwa, my demands zilisaidia kufanya mabadiliko. Na nashukuru ulinisikiliza mheshimiwa, ulinipa muda nikueleze ya mle. Kwa hiyo kuna hayo yamerekebishwa.
Sawa.
Tuko tunaenda vizuri.
Haya, sawa.
Ila sisemi tunaenda vizuri niendelee kukaa mle mheshimiwa.
Haya, sawa. Hamna shida.
Hayo mheshimiwa.